Your Excellency, at the moment, when you're in government, you talked of shares, that anybody who was part and parcel of forming the government be given a fair share. For example, at the moment, President William Ruto appointed a Maasai as the chairperson in the Public Service Commission. He have appointed an ambassador to Copenhagen, Denmark. He have given the Maa community a cabinet secretary, a PS, State House Controller, and several others. You've said that the Maasai will be seated in the government table while sharing the larger cake. What is this very unique and kind of special that your government will give the Maasai community than what Ruto have given them?
Kwanza kazi tutafanya ni kuwafanyia kazi. Wacha na mambo ya vyeo, vyeo tutawapatia. Kama hii Kajiado tangu zamani wakati ya Kenyatta wamekuwa na cabinet minister, hawana. Wakati ya Loitiptip, wakati ya Saitoti, wakati ya Tobiko, wakati ya Nkaissery, wakati ya ile mzee ya Loitoktok, what was his name? Kuna mzee alikuwa ya Kibaki pale Parapai. Kajiado has always had a cabinet minister. Yeah. That one kwa serikali yangu watapata haki yao. Narok have always had a cabinet minister, watapata haki yao. The Maasais ni watu ambayo wamesoma, ni watu waaminifu, ni watu wanafanya kazi. Katika jeshi walifanya kazi na General Nkaissery, General Lenges. Ni jamii ambayo ni waaminifu kwa nchi yao na ambayo wanapenda kufanya kazi. Na katika mazungumzo yangu na viongozi wa Maa watapata nafasi yao kwa serikali. Lakini sana sana, one, ni kuaddress historical injustices kwa the Maa community. That we must address is to protect the Mara, kwa sababu ndio lifeline ya Wamasai. Kuprotect Amboseli ni lifeline ya Wamasai, kuhakikisha ya kwamba tumepata maji ya mifugo na ya binadamu, kuhakikisha ya kwamba tumetengeneza barabara, kuhakikisha tumetafuta soko ya ngozi na soko ya nyama na soko ya maziwa, kuhakikisha ya kwamba tumejenga mashule ya kutosha ya watoto wetu, hasa watoto wa kike. Tumetengeneza maboarding schools, ndio hao watoto ya Wamasai waende wasome, wapatiwe nafasi, wakuwe watu katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo, na mambo ya afya, kuhakikisha ya kwamba tumejenga mahospitali, ma health centers, ma dispensary katika kila village, ndio Wamaa waishi kama Wakenya wengine na waweze kupata nafasi ya kufurahia matunda ya uhuru, kwa sababu Wamaa ni watu ambaye wako na bidii na ni wafanyikazi.